Hello Tanzania, mambo vipi? Naitwa Kelvin. Unatucheck live kupitia Kunguge TV online. This time around tuko Morogoro na bado tunaendelea kutembelea mabondia wote ambao wanakwenda kucheza tarehe 29 kwenye ile fight ya usiku wa visasi. Na hapa tupo Sabasaba. Hili ni eneo pekee ambalo tumemtembelea Mjerumani maarufu kama Ayubu Mwankina. Nadhani ukiangalia unaona namna ambavyo anaendelea kupasha, anaweka vizuri kidogo mwili wake kwa ajili ya kujiandaa na usiku wa visasi. Nafikiri tukaanze kuzungumza na mwalimu sasa aweze kutuambia namna ambavyo Ayubu Mwankina amejitayarisha na fight ya tarehe 29. Naam. Naona mambo yamekuwa ni moto kwelikweli na nataka nizungumze na mwalimu sasa. Mambo yamekuwa ni moto kwelikweli. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo safi, vipi bwana?
Safi bwana. Tanzania inakuangalia sasa hivi na dunia nzima inakutazama, na tumekuja kwa ajili ya kuangalia Ayubu Mwankina maarufu kama Mjerumani vile ambavyo anajiandaa kwa ajili ya fight ya tarehe 29 Tanzania Complex. Tunaomba tuambie namna ambavyo bondia wako umemwandaa na namna ambavyo unadhani atafanya nini tarehe 29.
Kijana huyu kajiandaa vizuri, yuko vizuri, yani kajiandaa kutokana na walimu wote wamemchangia, yuko vizuri. Tunategemea ushindani wake ukawa mzuri zaidi.
Yeah. Nikirudi kwake sasa Ayubu Mwankina, wengi wanakuita Mjerumani.
Yes.
Ningependa kujua kwa nini uitwe Mjerumani? Maana sisi tunajua Mjerumani ni mtu mwenye roho ngumu. Wewe imekuwaje ukaitwa Mjerumani?
Aha, ni sawa kabisa. Hilo jina Mjerumani nilipewa gym na mwalimu wangu. Kulikuwa kuna siku tucheza sparring, akutana na wakati mgumu sana, lakini nilivumilia kiasi ambacho mwalimu mwenyewe hakuamini. Hivyo akaniita chuma cha Mjerumani kwa sababu chuma cha Mjerumani kinasifika kwa uvumilivu, yani miaka mingi kinadumu. Hivyo ndio chanzo cha hilo jina.
Naam, sio maneno yangu, ni maneno ya Ayubu Mwankina, na ningetamani kujua unaizungumziaje fight yako tarehe 29? Umejiandaa vipi?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa, afya iko sawa, pumzi, morali ipo safi. Nachokisema kikubwa kwanza na sasa hivi ni muda wa kumwombea mpinzani wangu afike salama tarehe 29. Kwa sababu asipokuwepo yeye, mimi uwezo wangu nitaonyesha kwa nani? Nishamwombea Mungu mimi mwenyewe binafsi imeisha. Kwa hiyo zamu ya kumwombea yeye sasa afike salama tarehe 29, muda saa yoyote tupigane.
Mimi nina swali moja. Mara nyingi mabondia wamekuwa wakija na slogan. Kila bondia anatambulisha ngumi yake na anaipa jina. Ha? Sasa kwa wewe Mjerumani tunatamani kusikia na wewe una ngumi yako uliokuja nayo ama kama ulivyo tu chuma cha Mjerumani.
Aha, sina ngumi yote nilokuwepo nao, ila sasa slogan yangu kama hivyo kwa jamii ni chuma cha Mjerumani. Kwa hiyo hii fight ya sasa hivi yani nikiingia ni jino kwa jino mpaka raundi ya mwisho. Yaani mpaka raundi atakayokaa ni jino kwa jino na mng'ang'ania mpaka alikaona kwamba kweli.
Neno la mwisho kwa Tanzania na mashabiki wa ngumi.
Watanzania wote na mashabiki wa ngumi. Kwanza wapenzi wa ngumi Morogoro na wakaribisha Tanzanite, mje kwa wingi, mje kuona burudani. Ndugu zangu wote tunakutana tarehe 29 pale pale Tanzanite. Tunaenda kuua jitu kama ilivyokuwa kawaida yake.
Asante. Bado tunaendelea na hili ni eneo la Sabasaba na hao ni washikaji wa karibu kabisa na Ayubu Mwankina. Naona mwamba anamzuka kama wote. Bro, mambo vipi?
Safi safi.
Wanakutambua kama nani?
Natambua kama Enos Mwakisunga.
Unamzungumziaje Ayubu Mwankina?
Ayubu Mwankina kwanza sio mtu, huyo jini.
Ni jini.
Ashapiga sana. Ashapiga sana huyo. Hatari.
Ni jini.
Ni jini huyo.
Unatabiri vipi fight yake tarehe 29?
Fight yake na imani itakuwa tamu sana. Kwanza anategemea KO na muamini yuko vizuri.
KO round ngapi?
Raundi ya tatu tu jamaa afiki. Atoboe.
Bwana, sio maneno yangu, ni maneno ya moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Ayubu Mwankina. Mimi sina mengi, tusubiri tarehe 29 kwenye fight, kwenye ule usiku wa visasi pale Tanzanite Complex. Na viingilio nafikiri viko wazi kabisa. VVIP shilingi 20,000, lakini VIP ni 15,000 na normal ni shilingi 7,000. Ayubu Mwankina, neno la mwisho ili kuweza kuhitimisha.
Neno la mwisho kwanza, napenda kushukuru waandaaji wote, mwingine wote alioshiriki kuhakikisha tarehe 29 jambo linatokea. Lakini pia kama nilivyoahidi, jamani, ndugu zangu wana Morogoro, naenda kupigana na bondia anatoka mkoa jirani. Hivyo basi ushindi nitakaopata nitaudedicate kwa viongozi wangu wote wa mkoa wa Morogoro wakiongozwa na mkuu wa mkoa, RPC, wabunge wote, Abudi, Babu Tale, Shabibi na wengine wote. Kwa hiyo na naamini inshallah hili litatokea na nitaenda kuchukua ushindi.
Inshallah. Mwalimu, neno la mwisho?
Mimi neno langu la mwisho la kumwambia kwamba ukiingia katika ulingo ujue kama unahitajika, kwamba watu wanahitaji ushindi.
Naam, asante. Ni maneno ya mwalimu. Huyu ni mwalimu wa Ayubu Mwankina. Hadi kufikia hapa sina la ziada. Mimi naitwa Calvin Ponel na unatazama live kupitia Kunguge TV online.
Hadi hapo tutakapokutana tena tarehe 29 pale Tanzanite Complex. Endelea kusubscribe YouTube channel Kunguge TV pale YouTube, bonyeza alama ya kengele uwe ni wa kwanza kupata habari zetu na kuona interviews mbalimbali. Check it out.